Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ikhwani fillah, ni siku nyingine tena tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha kwa uchache tuseme alhamdulillah kwa neema nyingi alizotujalia, zikiwemo ni kuwa hai siku kama ya leo, tena tukiwa na uzima na afya. Bila kupoteza muda, tutaingia kwenye mada husika ya leo, mada ambayo inahusiana na ibada. Na kwa sababu naona Wakristo leo ni wengi, ningemuuliza ndugu yetu pengine mmoja pale akuja akaombeshe au akaombe kwa niaba yao ili tukaweze kuanza mkutano wetu rasmi. Karibu. Namuona Jose anajongea jongea. Josefu ama Yusufu? Wewe unafaa usilimu ili uitwe Yusufu wewe.
Ana ismu Yusuf. Nataka tuombe. Kwanza kabla ya kuomba ningesema asante watu wa Isiolo kwa kukaribisha hapa. Tuchukue muda tuweze kujadili neno la Mungu, na ningeomba tuwe na amani na mioyo pia kusikia. Tuombe. Baba, nasema ni asante jioni ya leo, kwa sababu ni jioni njema. Umetupatia nafasi ya kuwa katika kiwanja hiki. Asante Mungu kwa sababu najua hakuna Mungu aliye kama wewe, kwa sababu ya upendo mkuu ambao wewe ulitoa mwanao pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Naomba Bwana neno lako linapohubiriwa mahali hapa, ukafungue na roho za watu wako ili wakaweze kuelewa na wakapokee wokovu ambao tayari umekwisha kuandaa. Ninasema ni asante Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba nikiamini. Amen.
Haya, asante sana. Ndio maombi upande wa Wakristo hayo. Sisi bismillah imetosha tu. Naam, nafikiri ni muda mzuri. Muda umekwenda kweli. Wakristo ni muda wenu, nyinyi ndio mnaanza mada leo. Mada ya leo ni ibada, ibada sahihi. Kwa hivyo namuona mchungaji yuko pale. Nitamwachia kipaza sauti ili akaweze kutoa mafundisho, akaweze kutoa mada ya leo kwa dakika takriban 20, akaweze kutufundisha. Je, ibada sahihi ni ipi?
Kabla sijaanza kufundisha, kama ilivyo ada na desturi, ni vizuri kuwasalimia watu na kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ametujalia uhai, si kwa sababu ya uwezo wetu kuwa hapa, bali mkono wa Mungu umetujalia kila mtu, awe Muislamu awe Mkristo, ni mkono wa Mungu umeweza kumshikilia ndivyo tulivyo hapa. Nataka nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu hamjambo. Maana mkiambiwa asalamu alaikum mnasema wa alaika, sijui mlitoa wapi hiyo. Hiyo inaitwa bid'a. Sasa leo tuko na mada, na hii mada ni mada nzuri kwa sababu ni mada inahusiana na ibada, na ibada ambayo tutaweza kuizungumzia leo, hatutazungumzia ibada kama vile Waislamu wanavyoweka mambo yote kuwa ibada, hata kukula. Yaani Muislamu hata kukula ni ibada, kwenda choo ni ibada, kuingilia mke wake ni ibada. Sasa sisi hatutaongelea hizo. Sisi hapa tutaongelea ibada mahali watu wanakusanyika, mahali watu wanakusanyika ili wamwabudu Mungu. Na wakati mwingi Waislamu huwa wanasema, Wakristo tuonyesheni ibada yenu.
Lakini ibada yetu ina mambo mengi ndani. Kuna matendo kadhaa wa kadhaa yanayofanya ibada ya Mkristo kuwa imekamilika. Ingawa katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 22 Biblia inasema tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hebu soma andiko hilo kwanza.
Inasema hivi 4:22 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Inasema, Nyinyi mnaabudu msichokijua.
Inasemaje? Aha.
Sisi tunaabudu tukijuacho.
Safi.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ndiyo. Maliza.
Lakini saa inakuja.
Ndiyo.
Nayo sasa ipo. Ambao waabudu halisi
Ndiyo. Wamwabuduo Mungu, waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Unaona, kwanza watamwabudu Baba. Watamwabudu Baba kwa roho na kweli. Sasa Waislamu mkija, ili ibada yenu iwe ibada ya kweli, mtuambie kama mnaabudu Baba na mnamwabudu katika roho na kweli. Hiyo tunataka mtuambie kama Mungu wenu mkimuita Baba anaweza itika. Unajua Waislamu wanamwabudu Mungu ambaye haitwi Baba, lakini anaitwa mlezi. Analea lakini hataki kuitwa baba. Hiyo sisi tunasema ni inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Sasa kwa sababu ibada ya kweli inaabudiwa katika roho na kweli, sasa Biblia imegawa ibada. Ndani ya ibada ya Wakristo kwa sasa, ndani yake kuna nyimbo, ndani yake kuna maombi, ndani yake kuna mahubiri. Unaona? Na ndani yake kuna kutoa zaka na sadaka. Ile ibada inachukua mambo matano ili iweze kukamilika. Kwa hivyo saa hii ukija uniambie mimi nikuonyeshe namna tunavyofanya ibada kanisani, itabidi hapa hapa tutoe zaka, sadaka, tuhubiri, tuombe na tuwe na kwaya. Na hiyo ndiyo ibada ambayo inakubalika ndani ya Biblia na vitabu vya manabii na mitume. Lakini msomaji, naomba unipe Waibrania 9 mstari wa kwanza.
9:1.
Maana Waislamu ni wale ambao walibaki kule nje na ibada ya kutengeneza inaitwa man-made, yaani ibada ya kutengenezwa na watu. Alafu mnakuja sasa tena ati ndio ibada ya Mungu. Wanafikiri kuna nabii wa Mungu ambaye ibada ateni tumkiinama tu hivi sasa mmefanya ibada. Wanafikiri kuna ibada nyingine utaelewa hapa. Hata sasa hivi kama wamebeba mkeka waje wainame. Soma andiko.
Inasema, Basi hata agano la kwanza,
Inasemaje? Katika agano la kwanza
ilikuwa na kawaida za ibada.
Ilikuwa na kawaida za ibada. Kwa hiyo kuna agano la kale, agano la kwanza, na kuna agano jipya. Tunapokuwa katika agano jipya, kuna kawaida ya ibada katika agano jipya na kuna kawaida ya ibada katika agano la kale. Sasa Waislamu wamebaki katika agano la kale, wakachukua vitu kadhaa wa kadhaa, lakini hawamalizii zote. Kwa mfano leo ukiingia kwa nyumba ya ibada ya Waislamu inaitwa msikiti, ambaye kwa manabii wote haijawahi patikana. Leo nataka wakuje waseme sinagogi ni msikiti. Leo hiyo ndiyo mada, yaani hilo neno leo linakufa kifo cha mende na linazikwa kaburi ya sahau. Kuja leo useme hapa msikiti ni sinagogi, ndio utajua. Kuja udhubutu hapa useme sinagogi ni msikiti. Hakuna nyumba ya ibada katika manabii inaitwa msikiti, hakuna. Manabii walitumia nyumba ya kwanza ilikuwa inaitwa hekalu, ilijengwa na Suleiman. Baadaye, baada ya kuchukuliwa mateka Wayahudi na baada ya ile hekalu kuharibiwa, ndio kukawa na tunyumba tudogo twa kuabudia. Wayahudi walikuwa wanaabudia ndani, tulikuwa tunaitwa sinagogi. Na sasa hivi haiendelei, sababu Yesu alipokuja, sasa nyumba ya ibada haitwi sinagogi, nyumba ya ibada inaitwaje? Msomaji, 16:18 Kitabu kinaitwa Mathayo.
Mwalimu. Inasema hivi,
Yaani leo mtapata elimu ya bure, kesho ndio mtalipia.
16:18.
Twende.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Unaona? Kwa hivyo kwa sasa hivi watu wanafaa kuenda katika nyumba ya ibada, na haijengwi na matofali, haijengwi na mabati, inajengwa na mawe iliyo hai. Waaminio wanaitwa kanisa la Kristo, wanaabudu hapo ndani, si kwa msikiti, si kwa hekalu, si kwa sinagogi. Nyumba ya Mungu kwa sasa hivi inaitwa kanisa. Timotheo wa kwanza 3:15. Soma andiko
3:15, Timotheo wa kwanza.
Safi.
Inasema, nami nikikawia.
Inasemaje? Nami nikikawia.
Inasema lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kunena katika nyumba ya Mungu,
Ndio. Watu vile wanafaa kuenda katika nyumba ya Mungu
iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Kumbe nyumba ya Mungu kwa sasa hivi inaitwaje?
Kanisa.
Kanisa la Mungu Aliye hai.
aliye hai.
Biblia lazima imalizie Mungu aliye hai. Tena nyinyi mtakuja mtuambie kama mnaabudu Mungu aliye hai. Unajua ibada ziko nyingi. Kuna ibada ya kuabudu masanamu, watu wametengeneza wanaabudu. Lakini sisi kanisani tunaabudu Mungu aliye hai, na kanisa ni nyumba ya ibada ya Mungu aliye hai. Hiyo nafikiri inaitwa message sent. Weka kwa mfuko hiyo. Sasa katika ndani ya ibada hiyo, ndani ya nyumba hiyo ya ibada, hakuna maji pale nje. Hata unaenda unanawa mikono, alafu unatoa viatu, unaingia ndani. Ukiona mahali watu wameweka maji nje, ati wanaoga mapua, ati wanaoga macho, ati wanaoga miguu, nipe Wakolosai 2:23.
Mambo hayo
Hiyo ni ibada ya kutunga.
Inasema hivi, mambo hayo yanaonekana kuwa yana hekima,
Ndio. Yanaonekana kuwa yana hekima katika namna ya ibada Mliojitungia nini?
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Wenyewe.
Kwa hivyo ndani ya kanisa ama watu wanapoingia kanisani, maana kanisa si sehemu kama hii, ni waaminio. Waaminio, uwe umerarukiwa na nguo na wewe umeamini, wewe ni jiwe, mimi nikiongezwa ndani tunakuwa nyumba ya Mungu. Na hiyo ni maandiko. Nitakuja nione kama wanajua, alafu niwafundishe kama hawajui. Sasa ndani yake watu wanaomba, kuna maombi ndani. Hebu nimsaidie leo Waislamu wanasema, oh, Wakristo hawasali. Sisi ndio tunasali mara 5 kwa siku. Sisi tunasali kuliko nyinyi. Na si ya kwamba ni mimi nasema, nipe Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza.
Basi
unajua kwanza Muhammad mtume wa Waislamu anasemekana alienda katika safari ya Miraji. Alipofika huko akapewa sala nyingi, akateremka akapata Musa akamwambia rudi akupukuzie. Waislamu hawawezi hiyo. Soma andiko hiyo.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua, na sala, Na sala.
ndio, Nataka dua Hata nini? Hicho ni kitabu gani kinasema Mungu anataka sala?
Biblia.
Kwa hivyo Wakristo wanasali, wanafanya dua na wanasali kabla ya mambo yote, si kama nyinyi mara 5. Ukishikwa na usingizi hiyo unakuwa na deni, hujasali mpaka ulipe. Uko na deni ya kusali. Hatari sana. Kwa hivyo ndani ya nyumba hiyo ya ibada kunafanywa maombi, lakini maombi hiyo kuna njia kadhaa mnaweza kutumia mnaposali. Ya kwanza, msomaji, 22:41 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu, 22:40.
Luka 22:41.
22:41 kitabu ni cha Luka.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 22:41.
Safi.
Mwenyewe akajitenga nao.
Mwenyewe akajitenga nao.
Kama kiasi cha kutupa jiwe.
Maliza.
Akapiga magoti.
Akafanyaje?
Akaomba.
Kwa hivyo Yesu wakati anapoomba alipiga magoti. Hiyo ni njia ya kwanza, sio njia pekee. Tunapoomba ama unaposali, njia pekee ni kupiga magoti? Hapana. Kuna njia nyingine, unaweza ukasujudu, unaweza ukainamisha kichwa chako mpaka chini, ama unaweza ukalala flat, unaweza ukalala kama vile manabii wengine walivyolala kisulisuli ama kifudifudi. Wale ambao wanajua Kiswahili wanajua kifudifudi ni kulala namna gani. Sasa kutoka hapo, ndani ya Biblia Yesu akiwa na kanisa lake ana waimbaji wanaimba, kuna kwaya, lakini kwa Waislamu hakuna kwaya. Mlikula pesa ya kwaya, kwaya ikakimbia, kuna kwaya. Basi oh, nyimbo ni za Waislamu, kugoja hapa na chimba tu hivyo hivyo tu, nikuachie njia. Ukuje uingie uingie uingie, dakika 10 nifunike nifunike nifunike. Msomaji, nisaidie 26:30 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu, 26:30 kitabu ni cha Mathayo.
Wale wanafunzi wa Yesu ndiyo kanisa wakati Yesu alikuwa nao. Aha, tupe habari.
Inasema hivi, 26:30 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Twende.
Nao walipokwisha kuimba, Kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Nao walipokwisha kufanyaje? Ndio. Unaona, Yesu pamoja na wanafunzi wake walipokwisha kuimba, ndani yake kulikuwa na nyimbo, na wakati walipokuwa wanaimba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hivyo Yesu ni mwimbaji. Waislamu tu ndio hawajui kwaya, lakini Muhammad ni mwanakwaya. Leo nitawaonyesha. Leo nitawaonyesha mtume wenu ni mwanakwaya, ni kwaya master leo. Msomaji, hiyo nimewekea hapo kwa sema, oh, asiye ngwa. Kutoka hapo Mungu anasema sasa ibada zingine ambazo sio za kanisani, ibada zingine ambazo sio za kanisani kama ya msikitini, ile ya Wahindi, hizo ni ibada za kujitungia. Kama zingine hapa, hebu nisaidie 16:2 kitabu cha Yohana.
16:2 kitabu ni cha Yohana.
Kuna ibada nyingine haramu iko duniani. Kuna watu ambao wanaitumia ibada hii, lakini ni ibada haramu. Unaona eh? Sasa ukipata watu ambao wana ibada kama hii, ujue hiyo ibada yao ni haramu, na Yesu alikuwa ameitabiri itakuja tu. Soma andiko.
Inasema watajitenga na masinagogi.
Ndio.
Naam.
Naam.
Saa yaja.
Naam. Saa yaja.
Atakapodhania,
Atakapodhania kila mtu awauae, awauae,
kila mtu auae, ya kuwa kila mtu auae, ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Ndio. Kwa hivyo kuna watu ambao leo wanaweza wakaua mtu na wakasema wanamfanyia Mungu nani?
Ibada.
Hiyo ni ibada isiyokubalika kwa Mungu. Yesu alisema siku inakuja, ibada itakuja duniani, watu wataua wengine wakidai wanamfanyia Mungu ibada. Sasa kama kuna watu wanafanya ibada kama hiyo, wajue ibada yao ni haramu. Hufai kuua mtu ati unafanyia Mungu ibada, hiyo ni ibada haramu. Sasa hiyo sijui ni akina nani wanaifanya leo, wanajijua wenyewe. Sasa naomba unipe 12:28 Waibrania.
12:28.
Kwanza hakuna mahali Waislamu katika Qur'an ama hadithi za Mtume Muhammad wameambiwa wakienda msikitini hata wanaenda kufanya ibada watoe viatu, hakuna. Na leo mkitoa leo mtoe andiko leo ate mliambiwa na Mungu katika hiyo Qur'an yenu, mkienda kwa msikiti mtoe viatu muache nje na kuwa Muislamu. Leo mnajitungia maneno alafu mnakuja kulazimisha watu. Hata watu wakienda kwa msikiti watoe viatu. Huo ni uongo. Vaeni viatu, ingieni nazo kwa msikiti. Ama ni vile mmeweka mikeka. Unajua hata kwa nyumba hatuingiagi na viatu, tunaacha hapo nje ili mkeka usikuwe na uchafu. Kama ni hiyo mnafanya mtoe sawa, lakini si Mungu. Msiseme ni Mungu alisema kwa msikiti msiingie na viatu. Hiyo ni ibada haramu. Soma andiko hilo.
Inasema hivi, 12:28.
Inasemaje? Safi.
Inasema basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Ndio.
Mnapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema,
na muwe na neema, ambaye kwa hiyo
tumtolee tumtolee Mungu
Mungu ibada ya kumpendeza, Ya kumpendeza,
ibada ya kufanyaje? Ibada ya kumpendeza, Na ibada ya kumpendeza lazima ifanyiwe kanisani.
ya kumpendeza.
Kwa sasa, zamani kulikuwa na hekalu, kulikuwa na masinagogi, lakini katika Agano Jipya nyumba ya ibada inaitwa kanisa takatifu ya Mungu, kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hivyo kama unafanya ibada msikitini, ngojea finali jehannam, khalidina fiha abadan. Yaani hiyo inaingia kuingia, mimi najua. Hiyo najua inaingia, mnashindwa sasa, huyu tufanyeje? Mnameza hivyo hivyo, mkifika nyumbani mnakunywa maji, mnatulia. Msomaji, nisaidie Petro wa kwanza ile mstari wa 3.
Mwalimu, 4:3.
Hata Muislamu leo ataenda kwa akiingia kwa msikiti anakuta maji hapo, alafu anatawala aingie kwa msikiti. Yaani leo hey, mimi nataka kuongelea, mimi nataka mje muingie wenyewe huko. Soma andiko.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi,
Ndio. Maliza. Kuenenda katika ufisadi na tamaa, Safi.
na tamaa, na ulevi, na karamu za ulafi, na vileo, Na ibada ya sanamu isiyo halali,
Maliza. Ndio. Na ibada ya sanamu isiyo nini?
Isiyo halali.
Basi ibada ya sanamu si halali. Na nimefundisha ya kwamba Biblia imefundisha kuna watu wamejibuia ibada. Nyumba ya ibada ni kanisa. Watu wakiingia kanisani wanaingia na viatu kwa kanisa. Hakuna mahali Mungu anawaambia watoe viatu. Ule uchafu ambaye Mungu hataki ni uchafu wa moyoni. Yaani naona Muislamu anasema ati amevua kiatu na anakula miraa. Sasa kiatu kuvua na unakula miraa, sasa inakusaidia nini? Hata unavua kiatu ukanawa mkono na ndani, ukitoka ndani uko na miraa unakula. Sasa hiyo maji ilikusaidia nini? Si afadhali hata haukenawa na uache miraa? Wewe wacha kuongelea nguruwe, nitakupa andiko hapo utazimia. Sasa hapa ni mahali usichezee nguruwe. Nataja nguruwe hapa nikupe andiko nikwambie wewe hapo kwa duka ununue ukule. Najua nyinyi hamsomi. Kazi yenu ni kukariri Qur'ani kwa Kiarabu, tafsiri hamjui. Sasa msomaji, sasa mimi naomba unisaidie kitabu kinaitwa Mhubiri.
Mwalimu,
Mhubiri 5 mstari wa kwanza.
Mhubiri 5 mstari wa kwanza.
Safi kabisa.
Inasema hivi.
Inasemaje?
5:1.
Ndio.
Jitunze mguu wako.
Jitunzeni, tunza mguu wako.
Uendapo nyumbani kwa Mungu.
Unapotunza mguu wako, unapoenda nyumbani kwa Mungu, nyumba ya Mungu. Nimetoa Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 3:15. Nyumba ya Mungu ni kanisa, na ukienda kanisa unaenda na viatu. Sasa mimi nataka nipate leo maandiko. Mungu amewahi, manabii wamewahi kuwa na nyumba inaitwa msikiti, isipokuwa usikie Qur'ani, Qur'ani. Hizo vitabu zingine hazijui msikiti ndio vitu gani. Dakika 10 zijazo nafikiri kitaeleweka. Karibu.
Haya, asante sana kwa kuzitumia dakika zako 20 kulalamikia ibada za Kiislamu. Oh, wanatoa viatu, oh, wanatawadha, oh. Hatujakuelewa pasta. Sijui ukulangi, ukunywangi, ocha kwenyu uendangi, hatukuelewi. Haya, sasa ni wakati wa upande wa Kiislamu, atuje tumfundishe, tumrekebishe na tumweke sawa ili aweze kufahamu kwamba ibada sahihi ni ipi. Dakika 20, Ustadh Yusuf.
Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saidi, sitaki niulize Waislamu, Maana wewe ndio unaelewa ile mambo ya mbele ni raha si raha.
Naam. Raha kabisa.
Ni raha si raha.
Raha kabisa.
Maana huyu bwana hakuwa na mada wala hakuwa amejipanga.
Hana hata kidogo.
Kazi yake imekuwa kulalamika tu. Oh, Waislamu kama alivyosema mwenyekiti, Waislamu wanafanya hivi. Oh, waje wajaribu waseme sinagogi ni msikiti. Kuna Muislamu duniani anasema sinagogi ni msikiti?
Hamna.
Chukua Biblia, fungua nyuma ya Biblia, angalia tafsiri ya sinagogi. Kwani ni sisi tunasemaga? Yaani hao watu wanatulalamikia sisi kama ni sisi tulioandikia Biblia. Sisi hatukuandika Biblia dada. Angalia hapo Biblia inasema nini?
Biblia inasema sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ndio. Ingekuwa ni Qur'ani, Qur'ani ni mambo mengine, dada anajifanya yuko busy. Qur'ani ndiyo inaweka tofauti, lakini Biblia yenu ndiyo inasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Ndio ujue mimi ni mwalimu wake, haitabidi aje alete tofauti zenyewe ndani ya Qur'ani, kwa sababu katika Biblia hakuna tafsiri nyingine ya sinagogi isipokuwa sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Akasema sinagogi zilikuwa ni nyumba za ibada, zilikuwa zimetengwa wakati huo wa zamani, lakini ziliisha, ikawa sasa kuna nyumba zingine za ibada zinaitwa nini?
Kanisa.
Kwa hivyo mambo ya sinagogi tena ikafanya nini?
Ikatupiliwa mbali.
Ikatupiliwa mbali. Huyu ni muongo msahaulifu. Aliposema hayo akasahau akatusomea Yohana 16:2. Sikiliza, wewe ndio unatuambia sinagogi ziliachana nazo, hizo hazifai sasa, zile zinafaa ni kanisa. Alafu ukasahau ukatusomea 16:2. Hebu sikiliza vizuri Dasha, wewe ndio umesoma Ndio Yohana.
16:2. Yohana anasema watawatenga na masinagogi.
Ndio. Watawatenga na nini?
Na masinagogi.
Ndio.
Maana saa yaja atakapodhania kila mtu awaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Ndio. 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 Kumbe wale ambao watawatenga na sinagogi watadhani wanamtolea Mungu ibada, kumbe
Inasema kundi, kumbe hakuna.
Yeye amejitenga na sinagogi, akasema wao wanaenda wapi?
Wanaenda kanisani.
Akatoa proof nyumba ya ibada ambayo inafaa sasa ni kanisa, katika 16:18 Mathayo. Hapo tunatupilia shindano full dose.
16 18 inasema nami nakwambia wewe ndiye Petro.
Ndio. Inasema nini? Ndio.
Nami nakwambia 16:18.
Ndio hiyo. Hiyo hiyo.
Inasema nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Ndio. Na juu Ndio. Akasema kile ambacho kilibakia kikajengwa ni nini?
Ni kanisa.
Na kanisa imejengwa juu ya nani?
Juu ya Petro.
Waislamu waende kanisani kufanya ibada huko, ama kanisani ibada ni ya nani? Twende 23.
23 inasema akageuka akamwambia Petro, Petro, nenda nyuma yangu.
Yesu akageuka akamwambia Petro, Petro, Nani?
Shetani.
Kumbe kanisa imejengwa juu ya nani?
Ya shetani.
Mwamba wa kanisa ni nini?
Shaitani.
Kwa hivyo ukienda kanisani unaenda kwa nani?
Kwa shaitani mwenyewe.
Kwa hivyo ibada za kanisani ni za nani?
Za shetani.
Wakorintho wa kwanza 11:17, sikuambia uende huko.
Takbir.
Wakorintho wa kwanza 11:17, ukifanya ibada kanisani ni ibada za Ibilisi. Teremka chini.
11:17.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Na uliwaambia leo umewachemkia.
Leo mimi leo siachi.
Inasema
akitaka kutoroka atoroke. Teremka chini.
Lakini Katika kuagiza haya,
ndio. lakini katika kuagiza haya
siwasifu kwamba mnakusanyika.
Hamsifiwi. Mzungu ako wapi? Hamsifiwi aliyowaletea Ukristo kwenye meza. Hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
mnakusanyika, si kwa faida, bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani kuna faraka kwenu.
ndio nasikia Kwa hivyo ibada za kanisani si za faida, bali za nini?
Ni za hasara na faida.
Kwa hivyo anaenda kanisani anapata nini?
Hasara.
Namalizia hapo kwa kanisa, nisiende sana, na hata kidogo kiporo ndio akija nibomoe kabisa.
Takbir.
Akasema Ni ya roho na kweli.
Na kweli.
Na anaye yule ambaye anaabudu kiukweli anatakikana awe na nguo zimefanya nini? Zimeraruka.
Zimeraruka.
Sijui kama mlisikia hiyo. Mimi nimesikia vizuri. Anasema yule anafanya ibada sahihi atakuwa na nguo zimefanya nini?
Zimeraruka.
Na yeye amevaa suti la tai mpya na chaptuta. Kwa hivyo ibada yake sio nini?
Si ya kweli.
Leta uvae matabara ukuje hapa. Kama kweli ibada kanisani iko sawa, avae matabara akuje hapa. Kwa sababu amesema ibada sawa ni ya watu ambao wenye nguo zimefanya nini?
Zimepasuka pasuka.
Ama unafikiria sikuandika? Akasema ibada haiwi ibada bila kwaya. Lakini hao Waislamu alikula pesa ya nini?
Ya kwaya.
Imagine, subhanallah. Unaona mzee kama huyu akiwa kanisani anacheza ngoma. Chezea bwana, chezea, chezea. Huu ni msiba.
Msiba sana.
Mzee na ndevu zake hivi aende kanisani kuchezea Bwana.
Kumchokesha. Yaani kumchokesha.
Inua Bwana, inua, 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 inua. Subhanallah, thubutu. Akasema Yesu na wanafunzi wake waliimba. Na amesema mpaka Muhammad alikuwa kwa master. Inna lillahi Huu ni msiba mkubwa.
Wa inna ilaihi rajiun. Huo ni uchokozi.
Alafu hakutueleza Yesu aliimba wimbo gani. Kama ni mwimbaji angetuambia kama aliimba kadhani makobo wewe wekele, hajatuambia wimbo ule Yesu aliimba. Ukija kama kaimba kuja utupatie ile chorus Yesu aliimba. Maandiko yanasema nini? Tuimbe tusiimbe? Kwa nini Waislamu hawaimbi? Upo?
Nipo mwalimu.
Kitabu cha Amosi 5:23.
Amosi 5:23 inasema hivi: niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Ndio. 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 Mungu anasema aondolewe kelele za nini?
Za nyimbo.
Ukimuuliza Dasha atasema ni zile za Manyaru, amekaa na nini? Na kidukuduku. Sio hizo. Nyimbo ambazo Mungu hataki ni zile wewe Dasha, Yusufu na Paulo mnacheza kule kanisani. 8:3 Amosi.
8:3 Amosi.
Ndio.
Huyu ni Josefu.
Josefu. Hataki Josefu. Yeye hapendi jina Josefu, anapenda Yusufu.
Umesema 8 ngapi?
8:3.
8:3.
Hataki kuitwa Josefu na ndivyo unaitwa.
Hapo na kanisa yake ingine hapa ajabu sana.
Ndio.
Wacha tu nisiseme.
Alafu dada hajatuambia hii ibada ambayo wanafanya. Maria Mtakatifu, umepata neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote wa duniani. Wewe na Yesu mzao wa tumbo yako. Maria Mtakatifu, mwana wa Mungu, mama ya Mungu, tuombee sisi wakosefu. Hajatuambia hiyo ibada nayo vipi? Maana ni ya kwao kanisani, ama ni ya wapi?
Ya kanisani mwalimu.
Hujatuambia hiyo ibada nayo vipi? Teremka chini.
Na ile nyingine mwalimu, kwa
Angalia pia anajiangalia na huruma, utadhani nimepeleka kanisani. Muone huyo. Teremka chini.
Hakuna ile nyingine mwalimu ya pasundili pasundili.
Kuna wengine wanapigana ukuta pasudili pasudili pata. Ukiuliza ni ibada, pasudili pasudili pata. Hiyo nayo umetoa wapi?
Tena nyimbo za hekaluni,
Ndio. Nyimbo za hekaluni mnazoimba kule
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
watafanya nini?
Watalia sana.
Akasema mimi nataka katika Qur'ani mahala Waislamu wanaambiwa wavue viatu. Ovyo. Sisi Waislamu ni wafuasi wa mitume wote. Biblia 36 Qur'ani.
236 Qur'ani.
Kutoa viatu sio amri ya Mungu. Hakuna mahala Mungu yaani ilisemekana lazima utoe. Zikiwa safi unaweza ingia nazo. Kwani watablighi ile kiatu yao wanavaaga. Ile ni kiatu. Kwa sababu ni safi wanaingia nayo wapi? Huyu hajui mpaka aende tablighi kwanza huyu.
40 days.
Mpaka apelekwe tablighi. Kutoa viatu sio lazima. Bora jue nini?
Safi.
Huyu ni wapi?
Wadondoni.
Lakini inapendekezwa kufanya nini?
Kuvua.
Teremka chini.
Sema nyinyi Waislamu, waambie Wayahudi na Manasara, waambie.
Semeni nyinyi Waislamu, ndio, Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ismail, Isaka, Yakub na kizazi chake Yakub, na waliopewa Musa na Isa, yani Bwana Yesu,
ndio, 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 ndio. Kwa hiyo tunaamini ya Musa pia na ya nani?
ya Yesu.
Musa aliambiwa nini? 29 Qur'ani, Suratul Taha.
29 Qur'ani 29
Ndio. Inasema nini? Qur'ani soma 11.
20:11.
Harakisha, nina maandiko kama jugu hapa. Teremka chini.
Basi alipofika akaitwa,
Musa alipofika akaitwa, ewe Musa,
Ee Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Basi Musa, vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Basi Musa, la nini? Kumbe Musa alipokuwa mahala patakatifu aliambiwa avue nini?
Viatu
Na sisi tunaiga Musa, maana tunaamini manabii wote, tunavua viatu tukiwa mahala nini?
patakatifu.
Chukua African Bible, soma Kutoka 3:5.
Kutoka 3:5.
Anataka aoneshe maana Waislamu wameambiwa wavue viatu. Mimi namuongezea, na hii ni kubwa, hii ni zito, itabidi akatae Biblia kama ilivyo desturi. Juzi alikataa kitabu, jana ndio alikataa kitabu akasema hawa mapasta ni maumbwa. Kai, mlimsikia? Wale walikuwa jana, mlisikia kiita mapasta wengine huko, huyu anaita wenzake umbwa. Hatari hiyo kitu, acha usiite, maana hawakubaliani na wewe, unawaita umbwa. Inna lillahi
Wa inna ilayhi raji'un.
Dasha maskini, rudi kuja kwa Uislamu, usifuate huyu mtu, huyu amepotea. Teremka chini.
Inasema kwa Waislamu, kwa Waislamu
Ndio, ndio, soma 3:5 kwanza.
3:5 mwalimu.
Ndio,
Inasema hivi, hapo Bwana akasema, usikaribie hapa,
ndio, Mungu anamwambia Musa, usikaribie hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako.
kwa maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ni nini? Takatifu. Unasoma kitabu gani?
Anasoma Biblia Kutoka.
Soma tanbihi yake.
Tambii yake inasema Biblia
Kitabu gani unasoma? Aje ikatae. Teremka chini.
kwa Waislamu, kwa Waislamu, kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Kwa Waislamu Biblia inasema nini? Ndio. Takbir. Alafu alisema hakuna mtume aliyeingia kwa msikiti, na Biblia yenyewe inasema kuvua vitabu viatu ni ishara ya heshima kwa Waislamu wanapoingia wapi?
Msikitini.
Wewe pengine unasoma Qur'ani, Waislamu hawaelewi hiyo ni nini unasoma?
Nasoma Biblia mwalimu.
Ndio inasema heshima Waislamu wanakuwa nini?
Wanavua viatu wakiingia msikitini.
Anataka nabii mmoja aliyeingia kwa msikiti. Kwani sisi tuliandika 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo
15 15
21 Matendo ya Mitume.
15.
Ukiona vile anakuangalia hapo, Utadhani kwamba wewe ndio ulipelekana huko.
Anaangalia vibaya. Mwambia wewe ni usudu, nishasoma dua.
Ni kama mtu alafu anataja miraa sana. Wewe ni mtu wa miraa kabisa. Lazima ataje miraa. Anasema kwamba Muislamu anatawala alafu anaweka miraa kwa mdomo. Kwanza hiyo ni kosa la jinai kutaja miraa. Hapa ni kaunti neighbor na Meru. Unaona? Unajua kitu baya na unajua hiyo ni cash crop ya huko. Na kama hamtaki Waislamu waweke miraa kwa midomo, kwanza mng'oe nini?
Wang'oe miraa mashambani.
Maana the mastermind wa miraa ni kina nani?
Ni Wagalati wa Kristo.
Kwa hivyo wanaofanya Waislamu waweke miraa kwa mdomo kina nani?
Ni Wakristo.
Kwa hivyo kama hawataki Waislamu waweke miraa kwa midomo, Wakristo waondoe nini?
Waondoe hizo shamba za miraa.
Na kama zinaharibu Waislamu, ina maana wanaoharibu Waislamu kina nani?
Wakristo.
Koma. Alafu anataka kwenda Meru Sugar, hatari. Shauri yako. Teremka chini.
Wameru washakusikia.
Wameru wanasikia.
Matendo ya Mitume
15:21.
15:21.
Anaweka sumu na wao ndio wanafanya Waislamu wapotee. Saa hii hata kampuni zote, kama ni kampuni ya sigara ni ya Wakristo. Ushawaisikia hata siku moja ambayo inaitwa Masharaba?
Ama alhamdulillah ba. Ushawaisikia? Zote ni za kina nani?
Za Wakristo.
Mshindwe.
Rivasaika.
Nyinyi ndio mnatuharibia ibada zetu. Tena chini.
Kwa maana tangu zamani za kale, Musa na watu wahubiria mambo yake.
Maana tangu zamani za kale Msomaji namuona na namhurumia. Angalie maskini. Tena chini.
Kwa maana tangu zamani za kale,
Ndio. Tangu zamani za kale
Musa na watu wahubiria mambo yake
Musa na watu wanaohubiri mambo yake katika kila mji.
katika kila mji, Kusoma kila Sabato.
Wapi?
Katika masinagogi.
Mambo ya Musa yanasomwa katika nini?
Masinagogi.
Biblia imesema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kama ni migawanyo, Qur'ani ndio iliyogawanya 22:40 kitabu cha Qur'ani. Hiyo ndio iliyoweka mgawanyo, lakini katika Biblia sinagogi inabaki kuwa nini?
Msikiti.
Na yeye hategemei Qur'ani, anategemea nini?
Biblia.
Msomaji akaumwa na kutawadha.
Mwalimu.
Waislamu walitoa wapi watawadhe? 30:17 kwanza, kitabu cha Kutoka.
30 17 Kutoka.
Ndio. Namuona Maina anatikiza kichwa tu, anasema hapo hapo tosha. Pastor Maina yuko pale nyuma, anasikia raha. Wamejaa pale, wale ni wachungaji pale, anafurahi sana, anasema hapo ndipo. Alafu wote hawa ibada yao na ya kina Yusufu ni tofauti. Ya kina Yusufu ni ile ya kurukaruka chocho wake makeheta ni ile, na ya hawa ni ile hizo ndizo ibada za hawa. Teremka chini.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa na kumwambia,
fanya na birika la shaba,
fanya na birika la shaba. Dakika ile zatosha kutoa Ndacha kanisani zikampeleka msikitini. Teremka chini.
Na tako lake la shaba ili kuogea,
Fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea,
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe ndio hapo.
nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo Hapo ingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Kumbe tangu zamani za kale hawa ni mitume kina Haruni na watoto wake walikuwa wanaosha mikono na miguu wakiingia katika hema ya nini?
Ya kukutania.
Ndio Waislamu wanaambiwa nini? 5:6 Qur'ani.
5:6 Qur'ani.
Ndio.
Inasema
Ni 5:6. Ehe, soma.
5:6.
Jana nilikuwa kusema naenda miss leo kompyuta iko safi. Imepata kitu inaitwa anyang'anyi. Hatari. Teremka chini.
Enyi mlioamini.
Imerekebishwa na dawa inaitwa anyang'anyi. Teremka chini.
Inasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Ndio. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu
basi osheni nyuso zenu
na mikono yenu mpaka vifundoni,
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu,
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na muoshe miguu mpaka vifundoni. Huko kunaitwa nini?
Kutawadha.
Yesu alifundisha, hakufundisha Kutoka 3:5. Kitabu cha Yohana 3:5. 13:5.
Inasema Yohana
Ndio. 13:5.
13:5.
Ibada hauwezi kufanya ibada na suti na tai. Uje kuonesha nabii yupi alivaa suti na tai kama nyinyi wapasta kanisani. Maana mapasta kanisani wakifanya ibada wanavaa suti na nini?
Na tai.
Aje tuoneshe, imagine Yesu atoke mbinguni akuje kama Ndacha na suti na tai na chapchuta. Aingie Isiolo aseme mimi ni Yesu. Sote tutaingia, tutapiga mbio tukijua huyo ni nani?
Ni Kanyari.
Maana ukiona suti na tai unajua nani?
Pasta.
Teremka chini.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli.
Ndio. Ndio.
Akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu.
Nini tafsiri ya neno kutawadha katika Biblia? Maneno magumu ya Biblia.
Tawadha.
Yaani Ndacha akamwambia Yusufu, wewe usirudi. Ukirudi nyuma yake utaharibu. Wacha mimi nirudi, mimi ndio nawezana na huyo mtu. Kuja hapa tutakudumbukiza shindano vizuri. Teremka chini.
Tawadha.
Tawadha.
Maana yake nao oga mbele ya kuswali.
Ibada nyingine twende Kutoka 31:8.
Kutoka 31 8.
31:8. 8. Nani dada anasema kuna ibada ya kulala na tumbo hivi.
Hiyo si labda hiyo ya kule shughuli muhimu. Na alisema anajua tafsiri ya ibada ina maana mingi. Hata kustarehe na mke wako ni nini?
Ibada.
Kufanya kazi ya halali ni nini?
Ibada.
Hii shida hajui. Hajajua unapokuwa katika shughuli muhimu malaika wanasherehekea alafu unajua thawabu. Hiyo ni lazima.
Raha.
Anasema Yusufu anahangaishwa na kuoa wake Ndio ilifanya pasta akachanganyikiwa akaanza kuuliza swali ya wake wengi hapa jana.
atiwane.
Hii kukaa na mke mmoja kama toshi ya pikipiki ndio imeharibu NDACHA mpaka sasa. Angekuwa na bibi wawili angekuwa na maarifa zaidi. Maliza andiko.
Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake mpaka nchi akasujudu.
Akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Hiyo ni ibada. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, shukran, shukran za dhati. Mafundisho au maelezo yako sawa sawa kabisa. Nafikiri unajua mwalimu akifundisha watoto kwenye darasa moja, sio wote hupita. Kuna yule lazima atakuwa wa kwanza na kuna yule atashikilia mkia huko, na wote walifundishwa at the same time. Na mnaona Wakristo ni wengi, sijui kama mnabadilisha mwalimu huko kwa dakika 10 au mnamwacha huyu mmoja tu akuje atambe. Sisi tunamwachia nafasi ili tuweze kusikia kama ameelewa au bado anahitaji ufafanuzi zaidi.
Aya, unajua shida ya Yusufu ni kuandikiwa kwa karatasi. Kama ingekuwa ni maneno yake mwenyewe hata kidogo ningemuelewa, lakini shida ameandikiwa. Ama mjamuona karatasi? Si ameandikiwa, anasoma. Sasa si maneno yake, ni maneno ya mtu mwingine. Sasa yeye ni kusoma, anasoma. Alafu akawa kwanza katika mada hana fundisho la kufundisha. Unajua kuna dakika za libato, ndio hizi dakika 10. Hizi dakika 10 zilikuwa ni dakika za libato, lakini dakika 20 zinakuwa ni dakika za kufundisha. Sasa mimi nilikuwa na ngoja atufundishe ibada ya msikitini. Sasa dakika 20 ameng'ang'ana na mambo yangu, ameng'ang'ana. Baadaye ibada yake akakuja akainama tena akaanza na magoti, atanataka kusujudu. Huyu ndio nakwambia, huyu mtu hata anapiga Muhammad mwenyewe. Msomaji, hebu nipe hadithi ya Mtume Muhammad Burman, ukurasa wa 133. Muhammad anasema unaposujudu usipige magoti kama ngamia. Sasa wewe unapiga magoti kama ngamia, ati unasujudu, mikono inaanza, magoti inafuata. Sasa kumbe hata hajui kusujudu huyu mtu, na tena anakuja kutufundisha ibada.
Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Mmoja wenu anaposujudu asipige magoti apigavyo ngamia.
Safi. Anasemaje? Ndio. Amesemaje? Mmoja wenu ndio kama Maliza.
Bali aweke mikono yake ardhini kabla ya magoti yake.
Kumbe nini kinaanza?
Mikono.
Yeye alianza na nini?
Magoti.
Kumbe anafanya kama nini?
Kama ngamia.
Sio mimi nimesema, meza hiyo. Alafu kitu kingine nikajua kumbe hafundishi. Yeye hafundishi. Yeye ni mtu ambaye anatafuta ushindi. Kama angekuwa anafundisha, kitu cha kwanza, Waislamu wote wako kwa hii kiwanja na Wakristo wote wako kwa hii kiwanja. Ile Biblia ya Kiafrika nilipoisoma, alafu nikasoma maelezo yake. Alipokuja hapa, alikuja hiyo maelezo ni ya Pope. Alisema hivyo. Leo ametumia hiyo maelezo ya Pope ikasema hivi, Waislamu kuvua viatu ni heshima wakiingia kwa msikiti. Kumbe sio Mungu amesema, ni Pope alisema. Na wewe ndio uliyesema haya maneno ni ya Pope. Sasa usahau tena. Ama Pope ndiye Muhammad? Pope ndiye swahaba wa Mtume. Sasa baadaye atumie maswahaba wa Mtume, mashehe, maimamu, yeye anatumia Pope. Na alisema hivyo. Alafu kitu kingine akasema ati Kanisa limejengwa juu ya Petro. Kumbe hata Kiswahili hujui maskini. Yaani nikufundishe dini na nikufundishe Kiswahili. Wewe unanipea kibarua kizito, leo nakufundisha Kiswahili bure, kesho unalipia wewe. 16:18 Mathayo. Soma.
Nami nakwambia.
Sikiliza hapo, uniambie kanisa limejengwa kwa Petro ama limejengwa kwa nani? Tupe habari eh?
Nami nakwambia.
Nami nakwambia.
Wewe ndiwe Petro.
Maliza.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Kanisa limejengwa juu ya Petro ama juu ya mwamba?
Juu ya mwamba.
Na yeye amesema ni juu ya nani?
Juu ya Petro.
Petro si mwamba, Petro ni jiwe. Kulingana na Yesu 1:42 Yohana. Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, jina lako Kefa au jiwe.
Moja.
Kwa hivyo kanisa halijajengwa juu ya jiwe, limejengwa juu ya mwamba. Mwamba ni nani? Msomaji?
Huyo akamwona kwanza.
10 Wakorintho wa kwanza 10:4.
Inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywa mwamba wa Roho uliowafuata juu yao, na mwamba huo ulikuwa ni Kristo,
Mwamba ni nani? Ndio. Waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule. Kwa hivyo kanisa limejengwa juu ya mwamba ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa la Yesu limejengwa juu yake, si juu ya Petro. Sasa hiyo hukujua, hata Kiswahili hujui. Alafu na hiyo kazi yako unaruka ruka hapa tunafundisha watu. Sasa alafu kitu kingine akasikia kwamba Petro anaambiwa rudi nyuma yangu shetani. Sasa yeye aliposikia tu shetani akajua basi ni yule Ibilisi. Mimi nataka nikufundishe bure. Unaposikia mtu anapoitwa shetani kuna kosa amefanya, si ati ya kwamba ni Ibilisi. Hebu nipe Qur'ani sura ya mwisho, Suratul Fatiha, Suratul Nas.
Suratul Nasi
Nipe fafanuzi ya shehe hapo chini.
inasema hivi: mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma ni shetani.
Anasemaje? Mwenye kutia wasiwasi ama anarejea nyuma anaitwaje?
Shetani akirejea nyuma, shetani, si ya kwamba ni Ibilisi.
Akirejea nini? Anaitwaje? Si ati ya kwamba ni Ibilisi. Yeye anatafsiria Waislamu ati Petro ameitwa shetani, sasa amekuwa Ibilisi. Ukianzia hiyo andiko amesoma 16:21, soma 16 hapo hapo.
16.
Mathayo 16:21.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa kuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Twende. Safi. Maliza. Ndio. Ndio.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata,
Ndio. Hayo. Kumbe Petro alianza kusema Yesu hatafanyaje? Ndio Yesu akamwambia rudi nyuma yangu nini?
hatakufa.
Kwa maana alipinga kifo cha nani?
Shetani cha Yesu Kristo,
Na huyu Yusufu anapinga kifo cha nani?
cha Yesu Kristo.
Kwa hivyo leo tunataka kumwambia Yusufu aje.
Rudi nyuma yetu shetani, cha Yesu Kristo.
Anapinga kifo cha nani? Naye Yesu akamwambia Petro, Luka 22:31.
22
Sasa wewe utaombewa na nani? Unabaki hivyo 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 shetani.
22:31.
Ndio.
Kitabu ni cha Luka.
Safi.
Inasema hivi, akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewateka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nakuombea wewe Petro.
Twende. Akasemaje? Simioni, Simioni. Ndio. Maliza. Ndio. Kumbe Yesu alimwombea nani? Kwa hivyo Petro kuanzia wakati huo yeye si nani?
Si shetani.
Hata kama alipiga kifo cha Yesu aliombea, huyu anaombewa na nani?
Aliombewa na Yesu. Hakuna.
Anabaki hivyo hivyo.
Maana Muhammad hawezi muombea. Muhammad hata kumwombea, hata atamwombea akiwa wapi na amekufa.
Sasa sikia, amekubalia Waislamu huyu, kama mmemsikia, na ninajua kuna kitu alikuwa anaogopea, ndio nikamwambia hawa watu ni waoga. Amewaambia nyinyi kwenda msikitini na kiatu si vibaya. Amewaambia bora kiatu kiwe safi. Si amesema hivyo?
Ndio.
Si muoseke basi kiatu mnaingia nayo. Amesema hivyo. Amesema kuenda msikitini na kiatu si dhambi, bora hiyo kiatu iwe safi. Kwa hivyo hata huku kuna matope gani? Si hata kiatu ni safi. Kwa hivyo mkiniambia kwenda kwa msikiti naingia naye. Kwa nini? Ni safi. Alafu kitu kingine akasema, mimi nimesema, unajua kulingana na Qur'ani inasema ulevi na kamari ni dhambi, ulevi. Kwa hivyo iwe wanalima miraa.
Kwa sababu hata nguruwe zinaendelea kulishwa, watu wanaendelea kulima nguruwe zinaendelea kuzaa, basi kuleni mpaka siku ile zitakufa zote. Kwa ajili ya zikiwa nyingi wanafaa kukula. Mimi nikatoa andiko nikawaambia ibada yetu ni hii. Hebu soma Yohana 4:22 kama hukusikia.
Inasema
tunaabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio ibada yetu.
4:22 kitabu cha Yohana.
Safi.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Sisi tunaabudu tukijuacho.
Sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa kuwa
wokovu watoka kwa Wayahudi.
Wokovu watoka kwa Maliza.
Wayahudi. Lakini saa inakuja.
Twende.
Nayo sasa ipo.
Maliza.
Ambao waabudu halisi.
Wale wanaabudu halisi Wanamwabudu nani?
watamwabudu Baba. Watamwabudu Baba roho na kweli.
katika Mimi nikaacha hapa kama niuliza yeye. Mnaabudu Baba nyinyi na mnamwabudu katika roho na kweli. Dakika 20 amepewa, ameanza kuja kufanya vituko na sarakasi kwa kiwanja. Sasa yeye anakuja anasema hapana, huko kwa maelezo ya Biblia sinagogi ni msikiti, lakini kulingana na Qur'ani, Qur'ani inasema sinagogi si msikiti. Sasa kati ya maelezo ya Biblia na Qur'ani unafuataka nani wewe? Huyu mtu ni msimurudishe shule. Kwa sababu anasijui sasa wewe, kati ya maelezo ya Biblia yenye iko kule nyuma inasema sinagogi ni msikiti na Qur'ani inayosema sinagogi si msikiti. Sasa unataka unafuata nani wewe? Tukija kwa msikiti tunafuata hiyo maelezo. Alafu unaanza hapo kukaa kama unataka kupigana. Kwanza huyu. Unaona huyu mtu huyu. Huyu sikiliza Yusufu. Huyu ni pea kabla ya kuja kule mwanzo mwanzo kutukana huko nyuma. Mpea nitukane hapa mbele nirudi nyuma yake. Si ulikuja ukasema ya kwamba mimi sisi ni nguruwe. Alafu ukasema sijatahiriwa. Sasa kuja useme saa hii sijatahiriwa. Ndio upate kivumbi. Unakuja unasema hapo nyuma nyuma kwa sababu najua sirudi nyuma yako. Njoo usema mbele yangu hapa uone kivumbi. Hatunasema nilianza zamani. Kwanza zamani ina maana yote. Ibada kanisani, kanisa ni ya Yesu na kanisa ni ya Mungu. Na ngoja ibada ya Waislamu.
Haya, huyo anaitwa Francis Dacha. Mwenyewe. Nafikiri mmemsikiliza vizuri kwa dakika 10. Ila linamtatiza hili la kutoa viatu la Waislamu. Mwenyezi Mungu ameshatuambia katika Qur'ani, nyinyi mnapoingia kuswali, tawadheni, osheni nyuso zenu na miguu yenu na mikono yenu. Sasa nani ulisikia kwamba anaosha miguu akiwa amevaa viatu? Hizo ni mambo za kawaida. Na nafikiri Ustadh Yusufu, dakika 10 ni zako, tamba vilivyo.
Nashukuru sana. Dasha ametoka kuniita shetani. Mulisikia? Mulimsikia huyu? Alisema yeyote anapiga kifo cha Yesu ni shetani. Ndio Petro akaambiwa nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu Petro alipiga kifo cha nani?
Cha Yesu.
Na Yusufu anapiga kifo cha Yesu. Kwa hivyo Yusufu tunamwambia Yusufu, nenda nyuma yangu nani?
Shetani.
Msomaji, kitabu kwanza Mkorofi ukurasa wa 46 hapo.
Mwalimu, 49.
Ndio.
Shetani ni mmoja wetu.
Ati?
Shetani ni mmoja wetu. Yesu amewafundisha wanafunzi wake kuwa shetani ni mmoja wao.
Ndio.
Yaani shetani naye ni Mkristo.
Ati?
Shetani naye ni Mkristo.
Sasa mimi dini yangu dini gani?
Wewe ni Muislamu.
Dasha ni nani?
Ni Mkristo.
Na shetani ni nani?
Ni Mkristo.
Takbir. Hakutoa andiko Yusufu ni shetani, mimi nimetoa andiko kwa kitabu maandishi kwamba shetani ni nani?
Ni Mkristo.
Kama nani?
Kama Ndacha.
Msomaji? Tunatoka huko ashindwe.
Riverside.
Angalia vile anajiangalia. Msomaji, 22:3 kitabu cha Luka.
Mwalimu, 22.
Amekwenda huko, tunakwenda huko huko. Teremka chini.
Luka 22:3.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
22:3.
Ndio.
Luka mtakatifu. Shetani akamwingia yule aitwaye Iskariote.
Ndio. Ndio.
Naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ndio.
Akaondoka
Tunamwambia nenda nyuma yetu nani?
Shetani.
Maana mpango wa kifo cha Yesu ni wa nani?
Wa shetani.
Kwa hivyo yeyote anafurahia kifo cha Yesu ni nani?
Shetani.
Shindwe.
Hata yuko nyuma yangu.
Atarudi nyuma yako. Msomaji, akamtetea Petro, akasema Petro aliombewa na Yesu.
Mwalimu
Petro ni mtu wa finali jahannam, khalidina fiha abadan. Hakuna maombi ya Yesu yalienda kwa Petro. Wapi? Marko 14:66.
Marko 14 66.
Ndio. Ati Petro aliombewa na Yesu, kwa hiyo yuko sawa. Sikiliza hiyo. Mpaka jogoo alilia kokoliko. Tena chini.
Inasema Marko 14:66.
Ndio.
Na Petro chini ya behewani,
alikuwa Alikuwa chini ya behewani.
Akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu.
Akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu.
Akamwona Petro akitoka moto.
Akamwona Petro akitoka moto.
Akamkazia macho akasema, wewe ulikuwa wapi pamoja na yule Mnazareti Yesu?
Ndio. Wewe mlikuwa pamoja na Yesu.
Akakana.
Petro akasema hapana, mimi hatujawahi kuwa na Yesu. Mimi hata sijui Yesu.
Akasema, sijui.
Ndio. Mimi hata Yesu simjui.
Wala
Ndiye anatuambia hapa aliombewa na Yesu. Anamkana Yesu anasema simjui Yesu.
Anasema wala sisikii unayoyasema wewe.
Wala mimi hata sisikii, amekuwa meja. Tena chini.
Akatoka nje.
Ndio.
Hata ukumbuni.
Ndio.
Jogoo akawika.
Jogoo akawika.
Na yule mjakazi akamwona tena.
Kumbe Petro alimkana nani?
Yesu.
Kwanza sio mara moja, mara ngapi?
Tatu.
Petro amemkana Yesu mara ngapi?
Tatu.
Twende 10:32, alafu amesema Petro sio mwamba.
10.
Ati Petro ni jiwe. Kwani jiwe sio mwamba? Kuna tofauti ya jiwe na mwamba. Mwamba ni mlima ambao mlima wenyewe ni nini? Umejaa mawe. Tena chini, yani kitu tena chini kwanza.
Umesema 10 ngapi mwalimu?
10:32.
Mathayo.
Ndio.
10:32.
Harakisha.
Inasema hivi.
Petro tunataka kumpeleke jehanamu.
Inasema basi kila mtu atakayekiri mbele ya watu,
Ndio. Yesu anasema kila mtu atakayekiri mbele za watu,
nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio.
Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, Nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
nitafanya nini? Petro amemkana Yesu mbele ya nini?
Mbele ya watu.
Na Yesu kama ni kweli atamkana Petro wapi?
Mbele za Mungu.
Kwa hiyo Petro wapi?
Motoni.
Anakuja kutusifia kanisa, anasema kanisa mwamba wake ni Yesu, kwa hivyo kanisa imejengwa juu ya Yesu. Thubutu. Ufunuo 2:12.
Ufunuo 2.
Hiyo ni shindano full dose hata 11.
Aya 11.
Anatikisa kichwa saa hii anawaka moto pale yuko. Tena mashini
2:11.
11.
Yeye aliyesikia alisikie
Yeye aliye na sikio la asikie
neno hili ambalo Roho anaambia makanisa.
Neno hili ambalo Roho anaambia makanisa.
Na kwa malaika wa kanisa lililo Pergamo Andika, haya ndio neno yeye na huo upanga mkali Wenye makali kuwili.
Ndio. Andika. Wenye nini? Ndio.
Na pajua ukaapo penye kiti cha enzi Cha Shetani.
Hapo kanisani cha nani? Na ndio mwimbaji wa Kinadasha akaimba shaitani ndũrĩ waingĩrĩire kũ ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Kumbe kiti ya shetani iko wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo kanisani unapata ibada na nani?
Zako shetani.
Twende wapi? 24:36 Qur'ani.
24 36 Qur'ani.
36 Qur'ani. Alafu kanisa zote ziko na misalaba isipokuwa Kinadasha wametoa msalaba. Maana wanajua msalaba ni alama ya laana. Ukiona mahala msalaba unajua hapo pana laana. Ukiona kaburi la msalaba unajua aliyoko hapo ndani amelaaniwa. Ukimwona mtu amevaa msalaba kwa kifua chake unajua kuna laana. Hiyo ushahidi nitakupa. Tena chini.
Waonekana kwa kusali nyakati tano.
Waislamu hiyo alikuwa anaumwa. Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake,
ndio na humo yani
misikiti.
Kwa hivyo Waislamu waonekane wakisali na wapi?
Msikitini mara tano.
Alisema Waislamu wanajifanya wanasali mara tano, wao Wakristo wanasali kila siku.
Hakutoa andiko la Wakristo wanasali, alitoa andiko linasema na sisi nanyi fanyeni salini na mtoe dua. Haikusema wanasali na kutoa dua, ilikuwa ni salini na mtoe nini? Wapi andiko Mkristo anasali? Hakuna. Yesu anasema msali vipi? Twende 6:9 Mathayo.
6.
Ati Wakristo wanasali. Kusali ni kwenda kwa ukuta. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama hakuna. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu jioni ya leo. Baba ulisema utatupa. Wewe, hiyo ni ibada. Subhanallah. Tena chini.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio. Ndio. Jina lako, Kumbe kusali tunapaliwa tutimize mapenzi ya Mungu. Wapi?
Hapa duniani, Mbinguni.
Kama wapi? Mbinguni wanafanya nini tufanye duniani? Twende katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 7:10.
Ufunuo 7 7 mstari wa 10.
7:10. Kumbe tunapaliwa kusali kutimiza mapenzi ya Mungu duniani kama wapi?
Kama huko mbinguni.
Ndio hiyo, ndio nini? Ndio kusali.
Ndio kuswali.
Tuone mbinguni wanafanya nini?
11.
Ndio.
Inasema na malaika wote.
Huyu hawezi fanya hivyo, unaona mwenyewe amevaa suti na tai, hiyo kitu hawezi, alafu kitabu ndio inaanza kutoka. Hiyo ukifanya tu kuisha wewe. Tena chini.
Na malaika wote.
Na malaika wote ndio
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu.
ndio, ndio, ndio ndio, Kumbe malaika mbinguni wanamsujudia nani?
Mungu.
Alafu akakosa ibada, ikabidi afundishe Waislamu ibada ya Kiislamu. Akatupatia hadithi nzuri ya Mtume ambayo inatufundisha namna ya kufanya nini?
Ya kuswali, ya kusujudu.
Ya kusujudu. Tukisujudu tuweke mikono kwanza alafu magoti, alafu nini?
mbele, Ndio tusujudu.
Hiyo ndio nini?
Ndio ibada sahihi.
Kumbe amekosa, hana ibada ya Wakristo, imebidi atufundishe ibada ya nani?
Yetu ya Waislamu.
Takbir. Ama mjamsikia huyu? Kwa kule ibada inabidi atueleze vile Muhammad anataka tufanye ibada, atufundishe kama vile Mtume alisema, salini kama mlivyoona nikifanya nini?
Nikiswali.
Kwa hivyo inabidi dada, kwa sababu kwa hakuna sala, atufundishe vile Muhammad alifundisha nini?
Swala.
Si ndio hiyo? Nani hajamuona? Tukujeni mtuoneshe ibada zenu wa Kristo. Mpaka sasa hatujapata ibada za Wakristo. Kwa hiyo kufikia hapo nadhani muda umekamilika, si ndio? Kufikia hapo Waislamu, kama tunavyosema leo, hatutaki kupoteza wakati, pengine kwa sadaka ama kwa michango muda mrefu, hatutapoteza, hatutasema.
Shukran, shukran. Naam, tumefika kipindi kingine cha Uliza Ujibiwe, na kwa sababu Wakristo ndo walianza mada, sisi Waislamu ndo tunaanza kuuliza swali. Na kwa sababu ulibibiwa sana, naona anaflashia, hajajua siku hizi kuna reverse call. Sasa nakukaribisha kwa dakika 3 ukaweze kuinjika swali. Naam, karibu Sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona ameniflash, unajua anijui, lakini wacha nimsalamie. Mika 4:9.
Mika Mika 4:9.
4:9. Unakuja kupiga kelele hapa.
Inasema Mika 4 mstari wake wa 9.
Alafu nitaenda kwa mada, maswali.
Sasa bwana unapiga kelele.
Wewe dada, mbona unakuja kupiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Huyu mfalme wako hajakushauri?
Mshauri wako amepotea?
Huyu mshauri wako amepotea?
Hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Sasa umekuja kupiga kama mwanamke wako uluma hapa. Mimi sijakutukana, nilikutukana ni Yesu. 23:17 Mathayo.
25
23:17 Mathayo.
23:17.
Sikiza, Yesu anawatukana.
23 17 Mathayo.
17 Mathayo. Sikiza, kabla hujanilaumu mimi kwanza unamlaumu Yesu.
Wapumbavu ninyi.
Rudia tena.
Wapumbavu ninyi na vipofu.
Inna lillahi Vipofu.
Yehova mpeleke. Yehova matatani, sijui kuna matata ya nini. Ukurasa 81. Angalia vile alitukana Yesu kwanza. Yesu ako na shida sana wallahi. Allahu Akbar. Soma.
Ukurasa wa 81. Inasema Yesu wa Biblia.
Ndio.
Yesu wa Biblia anaua
Kwanza anasema Yesu wa Biblia anaua
hadi watoto wadogo.
Anasema Yesu wa Biblia anaua mpaka watoto wadogo Wasio na hatia.
wasio na hatia. Biblia zote kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana zinasema kuwa Yesu wa Biblia ni mtu jambazi.
Alikuwa jambazi. Inna lillahi. Ndio maana Qur'an inasemaje? Inamtukuza Yesu katika sura 3:49 45.
3:45.
Na kumbe unajua unaishi na jambazi. Soma.
Tatu ngapi? 49.
Wacha niingie moja moja kwa swali kwa sababu ya muda. Matendo 11:25.
Matendo 11 25.
25.
Matendo ya Mitume 11:25.
Ndio. Soma haraka haraka.
Inasema hivi. Kisha akatoka kwenda Tarso kumtafuta Sauli.
Barnaba alitoka Tarso kumtafuta Sauli.
Akalipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia. Antiokia ni nchi ya Uturuki.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa.
Ndio. Wakakusanyika pamoja na kanisa
na wanafunzi na kuwafundisha watu wengi.
Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Hiyo ni mwaka 605 wakati wa Paulo. Ukristo ulianza nchi ya Uturuki kwa Antiokia, wakaanza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambaye ililetwa na Athanasius mshemasi wa Kimisri wa kutoka Alexandria, baadaye kuja kukubaliwa na baraza la Nisia. Swali yangu inakuja, ikiwa mwaka 605 Ukristo ulianza huko Antiokia, kule Yerusalemu ilikuwa ni mwaka wa 4 BC, kulikuwa na dini gani?
Naam, swali ambalo limeenda shule linahitaji majibu ambayo yako katika ustadi fulani. Na namuona Dasha anakaribia karibia, dakika zake ni 5 za kujibu swali. Karibu.
Haya, unajua huyu mtu anajifanya msomi lakini ni inna lillahi. Kwanza hata hajui tuna ibada gani. Tuko na mada ya ibada, yeye anauliza mambo na dini. Si tulikuwa hapa tukafanya mambo ya dini, lakini kwa sababu umeuliza, sasa wacha nikujibu. Kwanza usome Kiswahili kwanza. Maana andiko ulilotoa nimesema wanafunzi waliitwa, sio Ukristo ulianza. Sasa wewe unakuja kuuliza ulianza Antiokia, wakati andiko linasema waliitwa, si Ukristo ulianza. Sasa kabla ya hawa kwenda Antiokia kuitwa na watu wa Antiokia wa Kristo, nipe 9:41 Marko, alafu nikujibu sasa usikize maneno. Kwa kuwa umesema Yesu anatutukana sisi. Tena hiki kitabu cha Pastor Mkorofi hicho ndicho tunategemea. Sijui kama ndio mnasoma msikitini. Hebu soma andiko hiyo haraka haraka.
Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Ndio. Kwa kuwa nyinyi Hiyo microphone iko na shida gani?
ni watu wa Kristo.
Sikilia dakika zangu, sije uka namwangalia dakika hiyo, dakika ni muhimu sana. Huyu mtu nataka leo nimpe kitu hajasikia huyu. Nisikilize dakika zangu vizuri. Asiweze kutetea, mimi niko soba. Wacha maliza wewe betri usikie kama nimepotea mahali. Swali nishajibu. Sasa nasema ni unaitwa, waliitwa, si walianza. Haya, sasa msomaji soma andiko hiyo.
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, nyinyi ni watu wa Kristo.
ndio kwa kuwa Kwa hivyo Yesu alikuwa tayari ameshawaita wanafunzi wake nini?
Wa Kristo.
Kwa hivyo walikuwa wameitwa Wakristo zamani, lakini walipoenda Antiokia, walikuwa ni mara ya kwanza watu wa Antiokia kuwaita wanafunzi wa Yesu nini?
zamani, Kristo.
Wakristo. Lakini yeye anasema tulianza. Hiyo kwanza Kiswahili hujui. Sasa akasema tunaitwa wababu. Nipe Qurani 2:104. Kwanza wewe Fikiria dakika zangu. Alafu naye huyu Yusufu nimekuwa ninamnyamazia siku nyingi akitoa ile kitabu na kutoa matusi kwa hiyo kitabu. Nimemwambia mara mbili kile kitabu ni cha matusi. Sasa naomba Waislamu mniwie radhi. Zile vitu nitasoma hapa mniwie radhi. Nilikuwa nimezuia, si kwamba sikuwa na kitabu, lakini nilikuwa nimezuia nikasema 1 2. Haya Kiingereza hapo iache.
1 2.
Haya, rudisha hapo.
1 2.
Qur'ani 204, piga maamuzi yake.
Inasema hivi.
Tena mimi nawasomea kwenye vitabu vyenu.
204 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 204 fafanuzi yake.
Ndio.
Inasema Waislamu wakati mwingine wakimwambia Mtume raia, Yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, sisi Waislamu ni wajinga.
walikuwa Ndio. Ndio. Kwani Kumbe huyu ni nani?
Mjinga.
Haya, furuta asili ya majini. Ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Nini? Adamu na Hawa Ndio. Kuomba Maliza. Ni nani?
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani
Akawa Kwa hivyo shetani alisilimu ni wa dini gani?
ni Muislamu. Muislamu.
Na Waislamu wanafanya ibada wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo shetani anakuwa wapi?
Msikitini.
Hiyo kwanza meza hiyo. Haya sasa chukua ukweli mwaminifu. Kitabu cha kwanza na cha pili. Akiwa msikitini anawafanya nini Waislamu akiwa msikitini? Kitabu cha kwanza na cha pili, ukweli mwaminifu, ukurasa wa 42.
Inasema hivi,
Mtoto akililia wewe mpe.
Anamjia mmoja wenu shetani
Yaani Waislamu anamjia mmoja wenu shetani wakati mmeswali,
katika sala basi mwalimu aibu, Mwalimu aibu, basi Anamupuliza.
Soma. Si wao ndio. Atafanyaje? Atafanyaje? Anafanyaje?
Anamupuliza Katika matako yake.
Wapi? Wapi? Kumbe Waislamu wakiwa msikitini wanapulizwa na nani?
Na shetani.
Wakiwa wanafanyaje?
Wanasujudu.
Kumbe vile mmesujudu hivi shetani na huko nyuma anawapuliza huko. Hizi ndio vile mtu alikuwa anataka nisome. Chukua Bulughul Marami ukurasa wa 43 hadithi ya 34. Tena mpaka mapua ya Waislamu ni godoro la shetani. Leteni elimu hizi vitu ya kutoa mbele ya watu. Sijui kitabu cha Pasta Mkorofi. Oh, sijui nani. Hizi ni hadithi za nilikuwa nimezuia sisomi.
Inasema hadithi ya Abu Huraira.
Twende. Hadithi ya Abu Huraira, kwanza huyo ni baba wa mabaka.
Amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umoja wenu anapoamka kutoka usingizini, basi aisafishe pua yake mara tatu.
Muhammad anasemaje? Aha. Maliza. Na ndio mnafanyaga lazima muweke maji kwa mapua yenu.
Kwa hakika shetani analala katika tundu za pua yake.
Nini? Za Kwa hivyo mapua ya Waislamu ni godoro la nani?
Ya shetani.
Alafu mnakuja kusema vitu gani nyinyi?
Inna lillahi. Swali halijajibiwa. Nafikiri tuko pale pale. Mwacheni na mambo yake. Na namuona Abdikadir juu na lipi la kusema.
Unajua alikuja hapa kutukanana tu huyu. Unajua kawaida yake ni matu.
Neno ambalo ni ya Mungu. Jambo ningependa kuuliza kwa sababu mada ambayo tunazungumzia hapa ni ibada. Ningependa nisomewe na mwenzangu pale. Kwanza nisomee katika Yohana 4 anzia 20.
4:20 kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 4:20 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Aha.
Kuna watu wanasema baba zao waliabudu katika mlima fulani.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Na kuna wengine wanasema Yerusalemu ndio mahali wanapaswa kuabudia.
Yesu akawaambia,
Yesu naye anakuja kwa muhadhara, anawaambia, mama nisadiki, saa inakuja ambayo
mama unisadiki, saa inakuja mtamwabudu Baba katika mlima huu.
Kwanza jambo
9.
Mathayo 6:9 inasema hivi: basi ninyi salini hivi.
Niweke swali. Naam. Sasa katika ibada hii ya kweli ambayo ni halisi, tunaambiwa jinsi ya kusali. Tunaambiwa tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Naam.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni.
Naam. Ndio.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea.
Naam. Naam. Hapo mwalimu. Sasa tumeelezwa ibada halisi ambayo Mungu anataka ni kuabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la pili, tumefundishwa jinsi ya kusali. Salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hivyo ibada yetu ni ya Baba. Mimi swali nauliza, je, Muislamu anaweza enda msikitini akachukua ibada ya Yesu Kristo, ibada ya kumwomba Mungu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe? Je, Muislamu anaruhusiwa kufanya hiyo ibada halisi, ibada ya kweli?
Haya, inaonekana huyo mwanafunzi anataka kufahamu. Ni swali nzuri, swali murwa kabisa. Kwa hivyo namwachia mwalimu aweze kumfunza, alafu sikilize kwa makini.
Kabla nimfundishe yule, nimetoka kidogo nimekuta mambo mengine hapa. Nakuta kitabu changu kimeandikwa Ukweli Mwaminifu, Bulughu Maram, ukurasa wa 24, kwamba Waislamu wanaposujudu wanapulizia wana ibilisi kule nyuma. Mulisikia? Mulisikia hiyo? Kuna mtu hakusikia hiyo?
Tumesikia
Kwamba Waislamu wakisujudu wanapuliziwa kule nyuma na nani?
Na shetani.
Twende Mathayo 10:26-39. Usirudie tena.
Mathayo
10:26-39.
Mathayo 26 39.
39. Ukitukana Muislamu ni kama umetukana Yesu. Teremka chini.
Inasema hivi, 39 moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo, and then Jesus went a little further.
akaanguka kifudifudi akaomba.
Akapiga akaomba, yani akasujudu, akafanya nini?
Akaomba akisema,
Kumbe Yesu akiomba Mungu uso wake uko wapi?
Chini.
Kama ukisujudu unapuliziwa na shetani. Wa kwanza kupuliziwa na shetani ni nani?
Yesu.
Shindwe. Msomaji,
Takbir.
Huyo akasema ibada ya kweli, mwanafunzi mzuri. Na Yusufu sijui kwa nini hausilimuki, maswali yako mazuri. Maandiko anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anauliza hii ibada unakubaliwa kufanya msikitini? Mnafanyaga hiyo ibada ya Yesu msikitini? Hii si ibada, ni mafundisho Yesu anafundisha. Yesu aliposema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi. Hawa Wakristo walianza kuimba Baba, Baba, mapenzi yako yatimizwe, Baba wetu wa mbinguni. Si hivyo. Yesu pale kuna kii anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Mbinguni.
Mbona hapa unaacha? Ni mapenzi gani yanayotimizwa mbinguni tutimize duniani? Nimetoka kukuonesha malaika wanafanya nini?
Wanasujudu.
Tumuongeze ingine. Tumuongeze ingine Turudi pale pale 7:11 kwanza.
kabisa.
Hapa alafu twende kwa Qur'ani.
Aya 7:11.
Ndio.
Inasema hivi, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee, na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi,
Ndio. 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 Na malaika
Wakafanya nini?
Wakamsujudu Mungu.
Ina maana hata malaika wanafanya hii kitu ya kupuliziwa wapi? Yaani vitu zingine ukiongea, acha chunga kuongea vitu vingine, wachana nazo hizo vitu. Maana itabidi ubaki kusema hata malaika wanafanya hivyo. Alafu aliyo muongo nikitoka alisoma 9:41 ati wafuasi wa Yesu wa Kristo, hakuna kitu kama hiyo. 9:41 ako wapi mzungu?
Marko.
Marko ameondoka mzungu. Ningependa tusome, nilikuwa nikitaka aje aisome kwa Kizungu. Tena 20
Marko 9:41.
41. Sasa mimi Sitakuwa nakufundisha Kiswahili. Kama hautaweza, tafuta hata Kugwaro bwana. Unanipatia kazi ngumu, mimi nitakuwa nafundisha Kiswahili jamani. Nikufundisha dini na nikufundishe Kiswahili. Enda Kugwaro usome Kiswahili kwanza, alafu uje tufanye mjadala. 9:41.
Atakuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Ndio. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Because you belong to Christ, not Christians. Nyinyi ni watu wa Kristo. You belong to Christ, not Christians. Hakuna neno kama Christians ndani ya Biblia. Huo wapi? You belong to Christ. Lakini yeye anataka kusema Christians. Hakuna kitu kama Christian. Wacha kubadilika badilika Biblia. 22:18 Ufunuo.
22 18 Ufunuo Yohana 22 18.
Ndio. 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 Aha.
Namshuhudia kila mtu awasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ndio. Mtu ataongezwa, Aha. Usiongeze Biblia, shindwe.
Haya, asante sana kwa ajili ya kulishughulikia hilo swali. Nafikiri mna dakika zenu tatu za rebuttal ambazo sisi tumechukua. Hatutaki mseme ati oh, Waislamu wanadhulumu sijui. Haya, dakika 3 ni zenyu. Umekataa mwanafunzi aje?
Kwanza swali hajajibu. Swali aliyoulizwa hajajibu. Anaulizwa maembe, anakuja kujibu maandazi. Sasa kile ambacho nimeona, anasema yeye ananifundisha Kiswahili. Alafu ananiambia niende Kubaro nikasome Kiswahili. Sasa mimi nataka nitoe aya ndani ya Qur'ani na nisome andiko nililolisoma, tuone mimi na yeye nani aelewe Kiswahili. Qur'ani 5:47 Qur'ani.
Inasema,
Alafu nikuje kwa huyu jamaa alisoma andiko, andiko likasema ana wazimu, akaweka jina langu. Ati huyu Dasha ana wazimu. Sasa mimi nakutolea andiko, mtume wako naye hajajua ana wazimu. Sasa uniambie alikubali ama alikataa? Soma andiko.
na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Safi. Twende. Tuliwaamrisha wafuasi wa nani?
yani watu wa Injili wa Kristo,
Ndio. Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo,
Na Yesu alisema wanafunzi wake wanaitwa watu wa nani?
wa Kristo,
Qur'ani ikasema wanaitwaje?
wa Kristo.
Meza hiyo. Kumbe ni wewe hujui Kiswahili ndugu yangu. Umechemka, umeendea kitabu chako. Alafu ukakuja ukasema hivi, hebu nipe hiyo kitabu cha Jehova Matani. Wamesema huyu Yesu wa Biblia ndio yule Yesu ambaye wanasujudu naye msikitini. Ndiye amesema hivyo. Alafu kitabu amekuja naye, nipe ukurasa wa 81.
Ukurasa wa 81.
Jehova Matani.
Iko hapa.
Ndio.
Yesu wa Biblia anaua hadi watoto wadogo
Yesu wa Biblia Kumbe hicho kitabu kinatusi Yesu wa nani?
wa Biblia
Na wamesema huyo Yesu wa Biblia ndio yule wa msikitini.
wa msikitini
Hata akipulizwa wanapulizwa na wao.
na wao.
Qur'ani ilisema Waislamu ndio wanapulizwa, si Yesu. Sasa anakuja mahali Yesu amesujudu ndio anapulizwa. Toa andiko Yesu anapulizwa, msilimu saa hii. Unaunganisha maneno unasema Yesu anapulizwa wapi? Mimi nimetoa hadithi yoyote katika nyinyi Waislamu. Kwani hadithi ya Mtume ilikuwa ya Yesu? Msomaji, leo tumekuwa na mada ya ibada.
Mwalimu, ndio
Waislamu hawajatoa ibada yao.
hawajatoa
Ibada yetu tumesema ni kumwabudu Mungu Baba katika nini?
roho na kweli
Wakaulizwa kama wanamuita Mungu wao Baba yetu aliye nini?
mbinguni yatimizwe.
Mapenzi yake afanyeje? Amejibu. Kwa sababu Mungu wao hawezi kuitika jina Baba.
Hajajibu.
Na kama anaweza itika, uje hapa useme, najua sasa hii umechemka. Najua umechemka saa hii. Mnauliza hata dakika zingine muongezewe. Kama huyu ameamka akatumia dakika ambayo hata hazikuwekwa pako juu ya kuchemka. Wacha kuchemka, calm down.
Haya, sawa kabisa. Naona muda mzuri bado. Pengine tuingie katika swali lingine moja, alafu tutakuwa kwenye kufunga. Nafikiri nani wanauliza swali Waislamu? Upande wetu kuuliza swali ni dakika 3. Naam. Karibu. Haya.
Swali inakuja. Swali ni rahisi, hata sitachukua muda mrefu. Rahisi sana. Nataka kuona katika Biblia from Genesis to Revelation, kuanzia Agano la Kale, ni sehemu gani imetaja Ukristo ndio dini ya haki? Ukristo ndio dini ya haki. Ni wapi katika Biblia? Nataka unifahamu. Nataka kuona katika Biblia from Genesis to Revelation, andiko 23145, ni wapi nasema kwamba Ukristo ndio dini ya haki? Nataka ujibu simple as that.
Hata dakika moja hujamaliza, ziko zingine mbili hapa. Wewe unakimbia nini? Shindwe. Kwanza, kitu cha kwanza, nimesubiri kidogo tu, bahati yako nilikuwa nasubiri utoe Muhammad ni wazimu. Haki ya Mungu ungejuta maishani mwako. Jaribu. Na sikukutishia, sijakutishia, maana amezungumza kitu kama hiyo na ni makosa sana. Alafu yule alitoa andiko kwamba wokovu watoka kwa nini? Kwa Mayahudi. Ile 24 inapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana wokovu watoka kwa Mayahudi. Wapi? 7:12 Yoshua.
7:12.
Ndio, ukifuata Mayahudi wale ni watu wa laana.
Yoshua.
Ndio.
Yoshua 7:12.
12. Ndio.
No, Yoshua
Ameuliza kwamba wapi andiko Kristo ni dini ya haki? Maana kama sio ya haki, ibada zake zitakuwa sio za haki. Hii mada ya ibada huwa inafanana na dini ya haki. Ndio nimeweka wazi. Tena chini.
Yoshua mwalimu.
Aha.
Kidogo tu nitafute hapa.
Bado unatafuta. Tunataka andiko Ukristo dini ya haki ili ibada yao iwe ya haki. Kwanza tumeona hii ya kucheza ngoma kanisani, hata afadhali za kina Wajackoyah. Tena chini.
Yoshua ngapi?
7:12.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na tunazungumzia ibada. Na sijasikia tangu msimame hapa ibada ya Waislamu ni ibada ipi. Nimengojea, nimeuliza katika Biblia tunaambiwa tuabudu Mungu katika roho na kweli, na tunaabudu Baba katika roho na kweli. Kuna maombi ambayo tumepewa, maombi spesheli. Tumeambiwa ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Lakini Muislamu akija hapa anasema Bismillahirrahmanirrahim, anatoa wapi? Nani alikwambia hiyo ni maombi? Nani alisema hayo ni maombi? Kwa aya gani ya Qur'ani? Katika maandiko tunaelezwa ibada ya kweli. Na ameuliza swali rahisi sana ya kwamba je, Ukristo dini ya haki? Ndio tuwe na ibada ya haki? Mwalimu, ningependa unisomee katika Waefeso 1 kuanzia 3. Inasemaje?
1:3.
Lakini ningependa kila mtu ambaye anasikia uweze kuwa na uhusiano na Mungu, kuabudu Mungu kama Baba wako, Baba yetu uliye mbinguni. Yesu aliomba ibada hii, Baba uliye mbinguni, Lazaro akafufuka. Hii ya Uislamu unasujudu, ushawahi kutokea muujiza? Nisomee.
Inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Inasemaje? Tunasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
ametubariki kwa baraka za rohoni, kwa sababu ibada ni ya rohoni.
Katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo, kama vile alivyochagua katika yeye,
Katika ulimwengu wa roho, ndani ya Kristo Yesu, kama vile alivyotuchagua katika Kristo Yesu
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
hata kabla misingi ya ulimwengu haijakuweko,
ili tuwe watakatifu,
Mungu alituchagua katika Kristo Yesu ili tuwe watakatifu.
watu wasio na hatia, watu wasio na hatia
Naam, endelee. Watu watakatifu wasio na hatia
mbele zake katika pendo,
mbele zake katika pendo. Kwa hiyo ibada yetu ni ibada ya watu watakatifu, watu waliochaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuweko. Kwa hivyo kabla Uislamu haujakuja, nisomee mwalimu katika Qur'ani sura ya 5 155. Qur'ani 6 155.
6:150.
Yaani kabla Uislamu haujakuja katika ulimwengu huu, kumbe Mungu alikuwa amechagua hawa watu wote wa Isiolo, hawa wanaume wote na wanawake wote wawe katika Kristo Yesu. Na ndio bado Kumbe kabla ya Waislamu kulikuwa na Wakristo na Wayahudi. Kumbe Wakristo walichaguliwa katika ulimwengu wa kiroho. Kabla dunia haijaumbwa, Wakristo ndio walikuwepo. Na ndio walikuwa wako na ibada ya kweli, ibada ya kumtukuza Mungu wa kweli. Katika Wafilipi 3:3.
Wafilipi 3:3.
Ama mama nigeuzie Warumi 12:1.
12:1 kitabu cha Warumi inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Inasemaje? Inasema ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, katika takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
endelea, takatifu, ipendeze Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo unapojitoa uwe mtakatifu mbele za Mungu, basi hiyo ndio ibada ambayo ni ya maana. Lakini kama unafanya vitu zingine za kidunia, unasema nimevaa kanzu, sijui nimeweka marashi, sijui nimeoga, hiyo sio ibada mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu angependa ufanye ibada. Ibada inaanza kama umeokoka. Kama hujaokoka, utafanya ibada yako na ya Freemason tofauti ni nini? Hakuna tofauti. Ndio tunasema ibada ya kweli inaanza na uokovu, uhusiano wako wa moja kwa moja na Mungu. Bila kuwa uokovu, ibada utaifanya namna gani? Lazima tuokoke. Leo hii Isiolo tujenge kanisa, tuanze ibada ya kweli.